Hali gani na karibu mtazamaji wa 2gendah TV katika mwendelezo wa matukio mbalimbali yanayotokea nje na ndani ya Tanzania. Taarifa kubwa iliyotufikia hivi punde zinasema kuwa aliyewahi kuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya mchana huu amepandishwa kizimbani na wenzake watano na kuweza kusomewa mashtaka sita ambayo yanamkabili mkuu huyo wa wilaya wa zamani. Na mashtaka hayo ni ikiwepo ni uhujumu uchumi, ujambazi kwa kutumia silaha na pia utakatishaji fedha pia nayo kesi hizo ambazo zinazomkabili na pia na mashtaka sita peke yake ambayo yeye anashtakiwa nayo kwa huyu mkuu wa wilaya. Na pia Ole Sabaya pia ameweza kukosa dhamana ya kesi hii, na pia kesi hiyo pia imeweza kutajwa tena Juni 18, 2021 ambapo Ole Sabaya atatakiwa kuhudhuria katika kesi hiyo ambayo inamkabili ya utakatishaji fedha na kutumia silaha, ambapo tunaweza tukasema ni ujambazi ambao alikuwa anaweza kutumia huyu mkuu wa wilaya ya zamani ya Hai Lengai Ole Sabaya.
Ni mkurugenzi msaidizi Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, nikishughulika na usimamizi wa kesi. Kama mlivyoona leo ni kwamba upelelezi katika baadhi ya makosa, uchunguzi nasema katika baadhi ya makosa yanayomkabili Lengai na wenzake umeweza kufikia katika kiwango ambacho tunasema ni tamati ya kuweza kuwafikisha mahakamani. Na mkurugenzi wa mashtaka kama mlivyojiona, baada ya kujiridhisha kwamba kweli tuhuma ambazo zilikuwa zikimkabili Lengai pamoja na wenzake kisheria zinatengeneza kosa, na kama mlivyoona sasa hivi, baada ya kujiridhisha hivyo yeye mwenyewe mkurugenzi wa mashtaka akaamua ya kwamba watu hawa leo wafikishwe mahakamani kwa zile tuhuma ambazo zilikuwa zikichunguzwa dhidi yake. Kama mlivyoona, alikuwa akituhumiwa kuongoza magenge ya kihalifu, vile vile alikuwa akituhumiwa kwa vitendo vya rushwa kama mlivyoona, vile vile kwa kutakatisha fedha haramu ambayo ni matokeo ya vitendo vya rushwa. Lakini vile vile mkurugenzi alijiridhisha kwamba kuna unyang'anyi wa kutumia silaha. Kwa hiyo ndio maana kwa leo.
Na kushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2gendah TV kwa habari na matukio mbali mbali.